Mtazamaji, karibu Goti TV Online kwa habari za kisiasa, michezo na burudani. Mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii, kwa hakika zaidi wa kuendelea kupata taarifa zetu kila siku. Ibrahim Traore, mfahamu kiundani Ibrahim Traore. Ibrahim Traore aliyezaliwa tarehe 14 Machi mwaka 1988 ni afisa wa kijeshi wa Burkinabe ambaye amekuwa kiongozi wa muda wa Burkina Faso tangu mapinduzi ya Septemba 2022 aliyemwondoa madarakani rais wa mpito Paul Henri Sandaogo Damiba. Akiwa na umri wa miaka 36, Traore kwa sasa ni kiongozi wa pili mwenye umri mdogo zaidi duniani anayehudumu baada ya waziri mkuu wa Iceland Kristrún Frostadóttir na rais mwenye umri mdogo zaidi anayehudumu. Ibrahim Traore alizaliwa huko Kera Bundukuyu, mkoa wa Muhan tarehe 14 Machi mwaka 1988. Baada ya kupata elimu yake ya msingi huko Bundukuyu, alisoma shule ya upili huko Bobo Dioulasso ambako alijulikana kuwa mkimya na mwenye vipaji vingi. Kutoka mwaka 2006 alisoma jiolojia katika chuo kikuu cha Ouagadougou. Alikuwa sehemu ya jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu na jumuiya ya Umaksi Nationale des Étudiants du Burkina Faso ANEB kwa Burkina Faso. Katika mwisho alisimama kukabidhi na alijulikana kwa kutetea wanafunzi wenzake katika migogoro. Alihitimu kutoka chuo kikuu kwa heshima. Mtazamaji, asante. Hiyo ni historia ya ufupi ya maisha ya awali ya Ibrahim Traore, lakini pia ya sasa ya Ibrahim Traore. Kwa ufupi, Ibrahim Traore ni rais wa Burkina Faso ambaye alimpindua Paul Henri Sandaogo Damiba. Asante, karibu sana.